Saseni habari ya afternoon na wow. Yani saizi chorea ameisha. Sahizi hakuna kuchorea, anachorewa. Hey, anachorewa saizi. Yani bibi amechorwa, akachoreka, wakachorana, baka. Hey, anaanza kusema masiri zote. Kumbe dry spell. Kumbe dry spell inaweza ikakufikisha hapo. Hatari sana. Nimeshikwa na homa. Juu ya weather, climate change. So dry spell inaweza ikakufikisha hapo. Yani unachorewa, unachora, munachorana, munacholewa. Congratulations Mr. Charis, and congratulations Mr. Robert, and congratulations Mr. David, Senior David. 'Cause hii deal yani vile mumeichora yani mpaka imekaa tu, yani ni kama ilikuwa imechorwa mpaka na map, ni kama mlikuwa mnafuata ile kitu inaitwa GPS. Mnaifuata na map vizuri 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 kabisa. Yani mwanamke umeolewa, haujakuta bwanako hakujagi, yani bwanako hamkutanagi 3 to 5 month. Unakaa na hiyo dry spell. Sasa unauzia watu mizigo, alafu na wewe unakuwa mzigo unabebwa. Yani hizo vitu nimewatch mpaka nikasema yo, hata kama mnaona nimechoka, nilisema nitakuwa nikianalyze every day, yani as nikiweza every day, 'cause najua nilikuwa nimepotea sana, and I know how hectic one can be. But hii ya leo, alafu mwanamke amefika pale kwa ofisi, yani pale kwa studio ya Senior David anasema, this place is familiar. Is familiar. Aliona mzee wake akifinywa tumakende pale. Na pale ndiye ameenda kwa sababu ya dry spell yake, afinyiwe pale pia. Tumakende twa mzee wake tulifinywa pale. Anafikiria sasa tumakende twa Mr. Charles tutamfinyia pale. Akijua tu. Yani baka I'm looking forward to watching the next episode, like real, like anafikiria ule mtu ako na yeye, ako na nyege. Ako na nyege. Sasa amekaa tu pale hivyo anaogojea tu. Mr. Dickson. Lakini naye Senior David na title zake. Mr. Dickson anaendelea kusumbua waifu wa Chorea. Chorea akiona hivi si ata dead. Lakini nimwambie Chorea, he is gone. Yani like he's arrested. He's no longer, yani, hey, sijui nataka kuambia masiri ama nataka kuambia nini. But one thing I like about the officers that wamekuja kwa Senior David, they are doing very good job, and God is leading all of them, and God he's giving them wisdom, because actually this thing need wisdom, and this thing need watu ambao wamejitolea. Nimeona wasichana wengi wakiwa wako heartbreak, Heartbreak kwa sababu ya Charles wao. Mnajua mimi nilikuwa na crush wangu, Na saizi crush wangu saizi ako kwa mission very far, and very far actually ako kwa mission, and saizi kumekuja sasa nini mwingine, tall, handsome and sijui tall, handsome and black. Yani Charles ako na wife, alafu na side hen ni gaidi. Alafu kwa comment kuna wenye wamekuwa heartbreak. Why are you heartbreaking me, Mr. Charles? Why are you heartbreaking me bana? You are heartbreaking me.
Nakwambia wasichana wako heartbreak kwa sababu unashika wife ya gaidi, wife ya cholea. Wanasema please usipeane vitu zangu. Mr. Charles, usipeane hizo vitu. Wamesema usipeane hizo vitu, maanake ukipeana hizo vitu wata nini, watadedi, watakasirika tu sana. I just love it and I just love how everything is going. I know kama vile niliwaambia there is light after the tunnel. Kama ushapeleka gari nini ndani ya tunnel, kuna kuaga na giza though, kuna kuaga na kalight, lakini tunnel zingine zinakaaga ni kama umeingia mahali hata ubreathe. Lakini ukishatoka baka unasema una breathe, and then ukisha breathe alafu unaona nini, unaona mwangaza. So hapa hivi kuna mwangaza, maanake sasa kama huyu ni really wife wa Chorea, I think mtapata all the information, kwa sababu si unaona ameingia box mpaka ametoa siri, yani ameonyesha na mpaka picha, everything like ameiweka kwa mesa, yani dry spell imempeleka mbio mpaka yani mwili na nini hivi. Kwa sasa hivi ile akiguzwa, na unajua ukiwa na dry spell kuna vile ukiwa umependa mtu hey, ukiguzwa tu hivi tu hivi hey, mwili yote inatetemeka, mwili yote inakuwa na ile nini, inaenda tu pangaragasha pangaragasha, mwili yote inaanza tu kutetemeka, you know what I mean? So I think that is how now she's feeling, but hajui amecholewa, ako na Cholea ambaye ni bwana yake, lakini amecholewa. Kwa hivyo si wao tu wanajua kuchola, wamecholewa sasa hivi. Na yule kijana ule sijui ni brother yake Cholea, na yeye amecooperate so good, so good, so good. I know these people wakiwekwa kwa jela lazima watatoka. Juu hao watu kuwekwa ndani ni kama tu kuwaweka tu yani nyumbani kwao, manake wako na pesa na kuna makarao pale tu hivyo, wakienda tu hivyo wasikie mita mbili, mita mbili bana, na hii nini economy ya Kasongo wanachukua wakiendaga, alafu hawa criminal wanaendelea kwenda nje, na wakitoka sasa, unaona wanaenda wanafanya maharifu zaidi, wanaanza hata kurevenge zaidi, na it is so bad, it is so bad actually. Na ndio unaona mtu kama Futisubisi, Joshua alisema kwamba Futisubisi yako possessed na mashetani, lazima atolewe zile mashetani, which is not bad. I agree with him, but in some other way I disagree, but I agree somehow, cause mtu kama huyu kuuliwa itakuwa kama yule mama wa Marindi. Mama wa Marindi alijaribu kuuliwa, anafufuka, ni kama tu Amos. Waliuliwa wanafufuka kwa sababu wako na mioyo zingine. Na ulisikia wengine wako na mioyo sijui 12, sijui wengine wako na mioyo sijui 20, wengine wako na mioyo 7. Sasa inakuwa ngumu sana kuua watu kama hao. Lazima watolewe ile nini, ile possession. Alafu wakishatolewa zile possession, kuna vile either Mungu awaokoe ama waokoke watoke katika ile ulimwengu, ama wakishaokoka ama wakishatolewa ile possession na bado wanataka kurudi huko, sa hiyo now you can deal with them accordingly. So somehow I agree with Joshua, kwa sababu huyu mtu amefanya mambo mabaya sana kumtoa kidney stano ama kumtesa vile anamtesa mpaka saizi ya hospitali na tena kwenda kumfamia na wenzake. So wacheni tuombe tu, tuendelee kuomba, maanake sisi na mimi huwa nasema sisi ni wapesi watazamaji, na vile huwa tunaomba ama tunaomba kwa Mungu atende, pia Mungu atende. Kama huyu Futisubisi ataokoka, mimi najua nikisema hivyo kuna wengine wanaweza wakasema huyu anafaa kuuliwa. Kwa kweli ndio, hata mimi sioni mtu kama yule aishi. Mtu mchawi, mtu ambaye anatesa wengine hafai kuishi. But in some other way, wacheni tuone vile Mungu atatenda. Naweza tolewa ile mashetani akuwe hizo ndio zilikuwa possessed. Ni kama SMO. SMO leo mnamuona sasa ni kijana mzuri, kijana ambaye anafanya hata mazuri vile alikuwa sio yeye. Alikuwa ni ile possess, na huyo ametenda naye mabaya zaidi. So let us give God his nini place, and then he do what he can do, what is the best. So mimi nawashukuru sana Najua kweli hizi ni episode ambazo zinatupeleka mbio vizuri sana, zinaweza hata tunaweka kasimai, niko na homa, msijali, sitawa affect, mnajua mko mbali na mimi ko yeah. So in some other way we can say that Mungu naye ni mwema, na niliwaambia all these most wanted criminal lazima wa come down by the power of God. Eh? Kuna wengine niliona, asanteni sana mafani zangu, wengine walisema mbona nimesahau kuna hawa OCS ambao wanasumbua kina Dolo na kina Tom na kina Dangadanga. Kuna hao wengine ambao wanasumbua kina Eastern TV, kuna hao wengine ambao wanasumbua walikuwa wapi kina yani there are a lot of most wanted criminal ambao wanafaa wasiishi ama warudi kwa Mungu. Unaona? So si ati nimewasahau, ni vile sijakuwa nikiwatch many episode, cause I can tell you guys mimi sijawatch a lot of episode, hata hizi nina watch hivi. Sasa Senior David sijawatch yani kwa muda mrefu. Sasa hizi nimeanza sasa kunini kukachikachi nazo. Alafu kuna za kina Stano pia. So saa hizi ninataka kurudi na nirudi very well, like every day natoa hata kama nika video tu, mnajua niko. I am Mama Analyzer, I am the founder. Yes, but na warombo tof sana. Yes. So wife wa Cholea, dry spell yako imekuingisha kwa mtego. Ni kama kapanya, eh? Ni kama kapanya vile tu kanaendaga tu kanaona chakula, alafu hiyo chakula kanaiona tu vizuri, lakini hakajui kuna kamtego. Alafu kanaenda tu ndong, kanaingia kana da, kanashikwa. Sasa huyu ni wife. Eh? Ati wife material. Unashikwa na nyege na alafu unauzia watu mizigo na wewe unakuwa mizigo. Sasa hizi umeingia kwa mtego na hautatoka hapo. Eh? Sasa hizi nyege zako zitaenda kuishia kule Kamete. Eh? Inaitwa Kamete ama wapi ile Kamete ya wasichana? Eh? So God is so good, and I do believe like Mr. Charis na Roba na hao wengine, you are doing a very great job. I know you are good, and I know mutapata result very, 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 very soon. I know the result is already there, and I believe, I told you people I'm prophetic, and many times when I'm talking, I normally talk prophetically, yeah? So ninawarombo tof sana na tuendelee kuwaombea. Hizi mission si mission kidogo, ni mission nyingi sana na ni mission very heavy, ni mission zimechanganyika pia na kiuchawi kwa sababu hao watu ambao wanawindwa wako na kiuchawi, lakini sisi watazamaji wengi wengi wetu tunamjua Mungu, tuendelee kuomba. So God bless you na warombo tof, muendelee kuwatch, muendelee kulike, muendelee kusubscribe. We are road to 50,000, si ndio? Hii mwaka ikisema iishe tukue na 100,000. Sitakuwa poa sana. Ninawapenda sana, mbarikiwe sana. Bye bye.